Kama vile jenerali kutoa vishindo vikuu na sauti za ukali, ili waelewe Bongo Records ni lebo yenye nembo kali, kufanya uogope kisha nao wakae mbali, na kila naonapo na kashaka habara sio kaidi, lakini mimi bado baridi sitaki kwa vuguvugu bora baridi, warusha malumbano beef ni pale inapobidi, najipa cheo kwenye rap mimi study.
DJ, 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 DJ. Eh bana, mtu na nyota yake. Mtu na nyota yake. Nikikupiga kama nimekupiga, nikipigwa kama nimekupiga. Hebu DJ, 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 da mpaka Moro kwanza. Da mpaka Moro. Da. Karim Mandonga. Karim Mandonga. Eh bana, mpe da mpaka Moro kwanza. Tulia DJ. Tulia. Toka wewe. Kakae pale mwanangu. Mtu na nyota yake.
Nikukumbushe tu Dodi.
Ndio.
Nikukumbushe tu. Binadamu wameumbwa kusahau.
Ndio.
Fight ya kwanza mlikaa. Tena mlikaa vibaya. Fight ya kwanza mlikaa tena mlikaa vibaya.
Subiri. Subiri. Ehe. Hujasikia? Nataka tena. Tena.
Akitupiga kama tumempiga na akitupiga kama tumempiga, atakaa tu, lazima aache ndala. Ya pili, raundi ya pili.
E bwana champion Shabani Mandonga akajiuliza na kautaka.
Haya bwana, kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi na nyinyi ambao mmekuja kushangilia sisi. Lakini pia la pili, nipende kuishukuru kampuni yangu ya Pozo Kusoa ambayo ni management yangu mpya ambayo nipo nayo kwa sasa, imeniwezesha mpaka sasa hivi nipo. Lakini pia bila kusahau kushukuru daktari wetu Rob Johnson kwa sababu naye pia anatujali sana mabondia. Lakini nataka kuambia chura anaruka lakini moto hawezi kuruka. Chura anajua kuogelea lakini akija tembo ananyamaza kimya. Wanangu, atake atapigwa, asitake atapigwa hivyo hivyo, na sisi hatukubali kuwa wanyonge. Nashukuru sana.
Umesikia eh? Umesikia eh?
E bwana, ndugu zangu wa Mabibo, e bwana, pamoja sana. Kwanza nawashukuru sana kwa uwezo wa Mungu. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kaa ukijua kabisa ukinipiga kama nimekupiga nikupiga nimekupiga tu. Yaani huyu anaitwa Shabani Kaonewa. Sio Shabani Kaoneka, Shabani Kaonewa. Kama mara ya kwanza aliweza kumpiga Mandonga, Mandonga akawa tajiri. Hasa mara hii atakuwa nani huyo? Huyu tunampiga kivyovyote atake. Kwanza hatuna njaa. Cha pili tunatembelea magari ya kifahari, sio moja tunabadilisha. Cha tatu tunamiliki hela. Kwa hiyo swala la kumpiga Shabani Kaonewa liko pale pale. Akaa akijua kabisa kila ngumi tunakuja na slogan. Tulikuja na Ndoige, tukaja na Peresu Peresu, tukaja na Sugunyo. E bwana, ngumi tumeletea sasa hivi ni ngumi na madhara sana. Hiyo ngumi inaitwa kilumbilumbi. Yaani hiyo kilumbilumbi Shabani Kaonewa akikutana nayo kilumbilumbi, kwanza ubongo wake unafuta kumbukumbu. Anaweza akasema anapigana na refa, kumbe anapigana na Mandonga mtu kazi. Alafu kaa akijua kabisa kama anakutana na laiti ya kilumbilumbi, Shabani Kaonewa, yani ambulance serikali zilete nne, yani mguu kule, kichwa kule, mikono kule, kipigo kinamhusu tu. Wanangu we, Tarehe 26 tukiwa chini ya udhamini wa promota Meja Semunyu, tukiwa chini ya Azam TV. E bwana, nasema hivi wote ndugu zangu, msikae mbali, msijifiche, mje mshuhudie Shabani Kaonewa anachokutana nacho. Manake wakati huo alikutana na Mandonga ana njaa, sasa hivi njaa imekwisha, hakuna njaa, ni mawe tu. Vile vile yani kuja kuongea tu na yeye, mdhamini wangu Nyamonge Sports ameweza kuniahidi abevi mwelekezo wa Shabani Kaonewa nakupa milioni 5 za hizi. Kwa hiyo nacheza ngumi iliyokosa njaa, kumpiga lazima tu. Kwa ndugu zangu wote, jua kabisa kuna Lobby One Farmers, sawa bwana, kuna 24/7, kuna Nyamonge Sports, yani hao wote wanamdhamini Mandonga Mtukazi, yani ale vizuri, aenjoy, afanye mazoezi kwa niaba ya kumpiga Shabani Kaonewa. Mimi sina mengi ya kusema, wana Mabibo, tuko pamoja. Mabibo stand up. Oi!
DJ msaidieni DJ wa Dogo Pattern apewe nafasi baada ya shughuli. Dogo Pattern yupo. Kwa hiyo tunaomba security ambao mmemzuia DJ wa Dogo Pattern, basi mpe nafasi ili aweze kufanya jambo.